Samani, nilikuwa nina shida.
Nini tatizo?
Nilikuwa nina shida ya kazi. Kwa sababu maisha magumu ambayo tulikopo nayo, mwanamke kukaa bure inabidi tusaidiane. Siwezi kukaa bure nikiangalia maisha bado ni magumu sana.
Sasa mtu labda nikwambie, kwa sasa hivi swala la kazi sio tatizo. Isipokuwa tena sio wakati wa kuchagua kazi. Kazi itakayokuja itabidi tufanye, sawa? Mimi jambo hilo nitalifanyia kazi. Jua hilo, si umenifahamu?
Shemeji, wala msijali. Kwa maisha magumu tulikopo nayo na hapa kijijini siwezi kuaibika. Inabidi nitafute kazi.
Basi hilo mimi nimelifanyia kazi shemeji, haina shida. Wewe mwenyewe unalifahamu katika kijiji hichi hapa, yani kijijini hao hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusumbua. Kijiji kizima chote nimekiweka mkononi. Kwa hiyo kusema mambo ya kazi ya usijali, mimi nitajitahidi nitalifanyia kazi, sawa?
Basi sawa.
Au si?
Poa.
Poa.
Haya, bye.
Baadaye.
Taifanyia mpango.
Mpango unafanya kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?
Kweli?
Sawa, wasalimie.
Basi poa. Basi.
Haya.
Za kazi bwana.
Safi safi.
Ah, sawa. Sawa sawa, iko sawa. Mmeanza muda gani hapa?
Jana na leo kidogo ndo sasa hivi asubuhi ndo sasa hivi.
Mwanangu uko vizuri. Uko fiti yani. Sasa njoo kwanza. Sasa hii mtachukua kwa ajili ya kula.
Basi haina shida hiyo basi.
Au sio? Mimi hapa kesho kwenye saa 6 hivi nitaingia. Kwani kesho Jumaa ngapi?
Kesho Jumanne.
Jumanne. Jumanne. Poa poa.
Atataka moyo wangu. Nataka niitwe Doni kwanza. Doni Kiwango. Ile jamaa linatoka Doni Kiwango. Nataka niitwe Doni Kiwango. Doni Kiwango. Kiwango changu ni kikubwa kwa.
Unaweza kufikia bwana.
Nyie hao.
Natuna kama bozi vile.
Ah.
Mwatira mayo.
Sasa mimi najibuje hapo jamani?
Ah, wewe unajibu mwatira mayo.
Mwatira mayo.
Eh.
Mimi hizo hata siziwezi vipi?
Poa, karibuni.
Ah, asante bana. Siku hizi vipi mbona mautokei pale mahotelini?
Pale nimeamua tu kupumzika kidogo.
Hey. Kumbe na nyinyi mama ntilie mnapumzikaga, mnajigiaga manini mnasemaga malikizo.
Malikizo.
Ikibidi inabidi upumzike.
Ah, malikizo time kwa kweli.
Maana kama sisi wengine tumeshazoea bwana. Chakula bila kupika sisi hatuli.
Kwa kweli ndio iko hivyo. Sisi wengine tuna mimazoea ya ajabu. Sisi wengine tuna mizoea ya ajabu kwa kweli.
Mtarudi msijali.
Ah, utarudi kweli mayo.
Rudi bwana.
Mtarudi msijali, nimeamua tu kupumzika kidogo kwa sasa hivi basi.
Lakini nikuulize kitu. Au umegombana yule mama wewe?
Hamna bwana, sijagombana naye wala nini.
Ah,
Nimeamua tu mwenyewe kupumzika basi.
yule mama yule bwana.
Alo mbaya naelekea kumkopa tu shughuli.
Yule ni yule mama ni mkorofi.
Sema nini, niliwamisi.
Hata sisi wenyewe kwa kweli tumekumisi bwana.
Ndio maana sisi tumekuja.
Karibuni, vipi niwape kiti?
Ah, tunapita tu kwanza, tunapita bwana.
Ah bwana, karibuni, mimi naosha zangu vyombo hapa.
Tumemisi bwana. Hakuna shida, tumemisi bwana mboga kuongeza machumvi kanguru. Ah, lakini wale alikuwa anakutupizaka kidogo kidogo. Alikuwa katumbukizi maneno kidogo.
Mmeanza masiara yenu.
Hamna bwana, mimi kama mdogo wangu.
Sitaki.
Ah, angalia kwa kweli nakwambia usije biashara mama ntilio ukaja ukachanganya na mapenzi.
Sasa wewe hutaki kula bure?
Itakukosti.
Ah, jamani mimi naosha zangu vyombo hapa.
Haya bana. Hao alikuwa anatiaga vineno neno pale.
Hamna.
Sija kawa alikuwa anakutongozaga anapata bwabwa. Biashara mama ntilie ukichanganya na mapenzi. No tu.
Ni kama mzimu mke wangu.
Mume wangu, yaani mimi nakutafuta koti naita, kumbe uko hapa.
Usingizi mke wangu, nimekaa muda mrefu kusubiri wewe hapa. Ulienda wapi?
Nilikuwa kwenye mzunguko, nienda kwa mama.
Sasa mke wangu, kwani usiniage lakini kama unatoka mimi niambie, mume wangu, kuna sehemu naenda au naenda kwa mzee wangu, sawa, nakusubiri mimi hapa. Lakini ukitoka ubie mimi kuniaga, mimi pia naumia moyo mke wangu. Sasa angalia, nimerudi muda mrefu hapo haupo. Yaani nimekaa kama nikufuria nyumba mke wangu. Si vyema hivyo. Afu mke wangu sio kama nakusema kama pia nakuonea. Sawa. Nakusema lengo mimi nilinde penzi letu lidumu. Sawa mke wangu, mimi nakupenda sana mke wangu, unajua. Lengo ni kulinde wewe na mimi pia unilinde. Tuishi vizuri kwa amani ili maisha yaendelee. Si umeelewa lakini mke wangu? Maana mimi nikiongea sana hapo utasusa na kujua mambo yako. Utalia bure hapo. Lakini kikubwa mimi sipendi hivyo. Tuagane. Sawa? Yaani usiwe tabia hiyo. Sipendi kikweli.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Usijali. Ila hapo ndani nikuja na tembele kubwa lile. Chukua lipike. Mimi nipo hapa kidogo na sawa.
Sawa mume wangu.
Ah, Masala.
Venu.
Ambio.
Poa tu.
Naona ile.
Mbona kimya sana Venu? Unajua siku hizi sikuoni hata pale hoteli.
Ah, unione wakati mimi nipo, wewe mwenyewe mambo yako mengi mara yeye.
Bwana mimi sijakuzoea hivyo. Yaani kila muda huwa nakuona. Kwa hiyo sasa hivi napata wakati mgumu sana.
Ah, we Masala, we msimtoa ile harakati harakati nyingi. Afu mbona mapema sasa kama hivi saa hizi mshafunga mapema hivi na kwa vipi?
Biashara imekuwa ngumu kupita kiasi. Maana niko peke yangu pale.
Sasa Kidawa yuko wapi bwana sasa hivi?
Kidawa nyewe vijana wa siku hizi sijui kama hamjammaliza. Maana na wiki hajaja kazini. Yaani napata shida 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 kabisa.
Ndio, mimi mwenyewe kana kama siku mbili tatu hivi nipite pite bwana. Sijamuona kabisa.
Venu, unajua kwamba sasa hivi hali yangu ipo ngumu na nafanya kazi nikiwa peke yangu pale napata shida. Naomba jitahidi kadri ya uwezo wako. Yaani hapo pote nitafutie mtoto mzuri sana na mtoto ambaye anajua kazi, afu mtoto ambaye nyenye si mnajua mkija pale mnapindua mama subiri kidogo, kumbe mnamaliza.
Kwa hilo usiwaze. Alafu nimekumbuka na shemeji yangu mmoja aliongea naye asubuhi, ananiambia kwamba nimtafutie kazi kwa udi na uvumba. Unajua hali yenyewe sasa hivi ilivyokuwa ngumu.
Najua.
Kwa hiyo mimi na uhakika yule nikishafika pale nikimwambia tu bwana bwana ipo uhakika kazi. Kwanza atashukuru. Yaani kesho asubuhi yuko pale.
Uwe.
Sio tena unakuja tena ile wewe.
Unajua mimi nakutegemea kwa kila jambo. Na swala leo ukilikamilisha lazima utakula vizuri bwana, si unajua?
Sio tena namleta na kwa
Ah bwana, mimi sijawahi kufeli kwenye mambo hayo. Yaani ukikamilisha mzigo, wewe mwenyewe mbona unaondoka na kitu?
wewe nini wewe? Sio tena ile wewe.
Hamna bwana, basi jitahidi maana ndio hivyo bwana, napata tabu kweli.
Basi poa, mimi nitazingatia.
Nyie waharibifu sana nyie.
Wewe Masala wewe.
Poa bwana.
Karibu mwanangu.
Asante mama yangu.
Haya, karibu. Za huko nyumbani.
Za nyumbani salama tu.
Anaendeleaje na mumeo?
Baba ni mzima kabisa.
Haya, karibu mwanangu.
Asante. Mama, mimi nimekuja nilikuwa nina shida.
Shida gani?
Mama, si unajua mume wangu hana kazi na mwenye sina chochote ambacho ninachokifanya. Yaani hapo unavyoniona mama, tokea asubuhi sijala chochote.
Mwanangu, yaani kila siku we mtu wa shida mwanangu. Napenda kweli kukusaidia mwanangu, lakini sina hela hapa mamako. Hela yote anayo huyo babako, na kama unavyomjua hapa, nikisema mie nikadokoe pale nikupe wewe mwanangu, cho kiama changu. Si unakumbuka siku ile niliyolala nje kwa sababu ya kukupa unga tu ukasonge ugali na mumeo? Unakumbuka?
Lakini mama, sawa, mimi nimekuelewa kwa ulichoniambia. Mimi naomba tu niondoke.
Na bora mwanangu uondoke, maana hapa naongea na wewe lakini macho pembeni pembeni, akitukuta hapa sijui itakuwaje. Yaani bora mwanangu uende tu. Kama nitapata chochote basi naweza nikakuagizia kwa njia yoyote ile, lakini sasa hivi hapa mwanangu sina, naogopa mwanangu, bora uende.
Sawa, mimi naenda.
Venu. Unalala sana wewe.
Ah.
Eh?
Hey. Niambie Mshiwa.
Vipi bwana? Nikaona kabla ya kufanya mambo yangu lazima niwatembelee nione mandhari yote na nini mnafanya leo.
Ndio, na mwenyewe si unaona huku.
Maeneo haya nimefurahi.
Yeah.
Hapa nimefurahi kote. Lakini hapa bado.
Huku kuna watu ambao bado ndo walikuwa wananiangusha huku, kwa sababu huku nimepiga mwenyewe na ule mshikaji wangu mpaka kule chini kule. Kule nimepiga mwenyewe.
Ya, kwenye miwa kule.
Sema hapa kuna watu ambao wawili nilikuwa nategemea watakuja, naona bado. Ila huku siku mbili tu mimi mwenyewe nitakuwa nishamaliza.
Sasa cha msingi hapa kuhusu wenzako kukuangusha mimi sitambui bwana. Yaani hii ni kazi yako. Unatakiwa ulime. Na katika kulima kwenyewe sio kwa kuwasha moto, yani uanze kulima kwa sababu ninachotaka kukifanya hapa.
Sasa.